Lolote ambalo ulikuwa unaliamini lakini umegundua sio sahihi. Uwe mwepesi kubadilisha jambo lolote ambalo ulikuwa unafikiri ni sahihi pale unapogundua usahihi. Uwe mwepesi useme mimi Bwana ndio iko hivyo hivyo, nimegundua, lakini mimi siwezi kubali kubadilisha. Watu watanionaje? Miaka 20 yote naamini hivi, alafu leo nibadilike juu kwa juu. Kwa mfano, wakati nimeokoka nilikuwa ninajua eti ujazo, mtu kupata Roho Mtakatifu ni mpaka aombewe maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa naamini hivyo na nilikuwa nimefundishwa hivyo kwamba kuokoka kunajitegemea, alafu kuna ibada maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale wote ambao waneni kwa lugha hawana Roho Mtakatifu. Wale wote ambao hawatoi unabii, hawana karama za Roho, hawana Roho Mtakatifu hata kama wameokoka. Na mimi nilikuwa naamini hivyo hivyo. Ndio maana ulikuwa unakuta labda kwenye semina hii au kambi hii ya wanafunzi tutakuwa na somo la Roho Mtakatifu. Na lengo kubwa ni kwamba watapita mbele wajae Roho Mtakatifu na wapokee Roho Mtakatifu, wapokee Roho Mtakatifu. Lakini nilipokuwa nasoma maandiko mwenyewe nikagundua sio kweli. Kwa mujibu wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 8, Yohana 3:3 hadi 8, nikagundua Yesu anasema tofauti. Yesu anasemaje? Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akaenda mstari wa 5 akasema mtu asipozaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa maji hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu na kuona ufalme wa Mungu. Alafu akaendelea mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akasema upepo uvuma upendako, wala hakuna mtu anayeweza kujua unatoka wapi wala unaelekea wapi. Kadhalika ndivyo ilivyo hali ya mtu aliyezaliwa kwa roho. Kwa mtu kuzaliwa mara ya pili au kuokoka ni kitendo ambacho kinafanywa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuzaa kwenye serikali ya mbinguni, anakuzaa kwenye ufalme wa mbinguni. Unakuwa ni mwanafamilia uliyezaliwa si kwa mwili bali kwa roho. Kwa hiyo Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni, kwa hiyo nature yako ndani ni ya Roho Mtakatifu. Wewe ni roho, ni Holy Spirit material. Kwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako tayari. Sema labda unakosa kunena kwa lugha ambacho ni Roho Mtakatifu akawajalia kunena, ambayo ni Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema wakanena wote, wakanena kwa Roho, wakajazwa na Roho, wakanena kwa lugha kama Roho alivyo. Kwa hiyo unakosa lugha ya Roho ambaye anaweza akakupa, na ni haki yako kwa mujibu wa Marko 16 kuanzia mstari wa 17, ishara zitafuatana na waaminio. Marko 16:17, mmoja wapo watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio ishara ya kwamba una Roho Mtakatifu. Ukijua kama una Roho Mtakatifu, angalia mtu ukiokoka, Eric, ukiokoka unajikuta ndani yako kuna hali fulani ya kuchukia dhambi. Huo ni ushahidi wa kwamba una Roho Mtakatifu. Ukiokoka unajikuta mahali ambapo ulikuwa ungeweza kutukana, yale maneno hayatoki tena. Sio kwa sababu yakumbuki, sio kwa sababu huwezi kuyatoa, mdomo wako unakuwa mzito kuyasema kwa sababu wewe umeshakuwa tofauti. Hiyo ni ushahidi ya kwamba una Roho Mtakatifu. Ukiokoka dhambi ulikuwa unaijua na unaifanya wala huoni shida. Ukiokoka huwezi kuifanya. Unaijua kama ulivyokuwa unaijua hata kabla hujaokoka, lakini safari hii hutaki kuifanya, hutaki kumkosea Mungu kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa hayo ni mafundisho, ni kwa ukikua unaandu vitu ambavyo ulikuwa unafikiri ni sahihi, lakini ukijua usahihi zaidi, kwa sababu kitu kinaweza kuwa ni sahihi kwa level yako fulani. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, niliwaza, nilifikiri kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo yote ya kitoto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati unapokuwa mtoto katika Kristo Yesu au katika mambo ya Mungu unafikiri iko hivyo. Ukishakuwa mtu mzima au ukishakuwa ukajua ukweli wa kiutu uzima, unajua kumbe haikuwa hivyo, unarekebisha. Kwa hiyo ukitaka kuwa katika maarifa ya Mungu lazima uwe mtu ambaye sio rigid. Unapima, unapima ukitafuta ukweli source mpaka na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndani yako, yes, nakuja, wow, kumbe hii ndio yenyewe origin. Hii ilikuwa ni kweli lakini sio sasa, hii sio yenyewe, ukweli ni huu. Umenielewa? Nataka kumjua Mungu sana, lazima uwe mtu ambaye anaweza kubadilisha fundisho, mitazamo au vitu ambavyo umegundua sio sawa.
Vilikuwa sahihi wakati fulani kwa sababu ulikuwa hujui, ila sasa hivi umegundua sio kweli. Umeelewa pointi yangu? Mfano mmoja wapo wa mafundisho ambayo sio sahihi ilikuwa ni kwamba wanaokwenda mbinguni wa Pentekoste peke yake. Sio kweli. Wanaokwenda mbinguni ni watu waliookolewa na wanaishi maisha matakatifu. Hata awe ni mwizi msalabani akaokoka, anakwenda peponi siku hiyo, hata kama hajawahi kusali ABC wala TAG. Huo ni ukweli mwingine mgumu ambao sasa sisi hatuamini. Sisi tunachokijua tu mtu aokoke ila aonekana ameokoka lazima ahamie kanisa la Pentekoste. Hiyo ndio ilikuwa ukweli wa zamani. Huku akihamia anahamia kupata mafundisho, labda kule alipokuwa anasali hawasemi kweli yote, anakuja kupata mafundisho kwa sababu aligundua hapa kuna fundisho la kumuimarisha mtu aliyeokoka kuliko kule. Lakini haimaanishi kwamba mtu hawezi kuokoka akiwa kule na akasimama na Yesu kama ana bidii ya kutafuta maarifa. Sasa kama ni hivyo, watu wanaokoka Uarabuni wanaishije? Mtu akiokoka China ambapo hakuna makanisa au Japan, tuseme huyu hata wokovu wake ni batili kwa sababu ameokoka kwenye TV. Kwenye TV na Mungu anamsaidia, anasoma Biblia, anaielewa na anadumu mpaka anaanza kushuhudia wengine. Kuthibitisha kwamba sio kazi ya dhehebu wala kanisa fulani, ni kazi ya Yesu mwenyewe. Sasa unapotaka kuwa katika kumjua Mungu lazima uwe tayari kubadilisha vitu fulani ambavyo unagundua sio sahihi vile. Kwa mfano, tunapokwenda kuhubiri Injili mtaani, tunaongoza watu sala ya toba ambayo iko tayari. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu hawaelewi. Sisi wenyewe ndio tumewapa taarifa, tumewajulisha kuhusu Yesu na wameelewa. Mtu pekee ambaye anaweza kuelewa, ukimwambia haya mfuate Yesu sasa, mkiri Yesu, muamini Yesu, haelewi. Kwa hiyo ndio maana tunawaongoza. Lakini haimaanishi kwamba yule aliyekwisha kuru ana taarifa kidogo kuhusu Yesu, eti akiwa amekaa chumbani hawezi kukaa peke yake akasema Bwana Yesu, kuanzia leo nimeamua kufuata, nimeokoka. Eti itakuwa ni batili kwa sababu hakuongozwa na mtu. Wewe, huo ni wokovu kabisa. Ndio maana hata yule mwizi msalabani hakuongozwa sala ya toba na mtu, alimwambia Yesu maneno yake mwenyewe, na Yesu akamhakikishia leo hii watakuwa wote peponi. Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Ikiwa ina maana gani? Kwamba ile kuongoza sala ya toba ni kweli kabisa, nayo ina sababu zake, lakini sio ukweli wa mwisho. Mtu anaweza akaukata chumbani akiwa changudoa, akakumbuka mahubiri dakika 10 kabla hajafa na akaomba kwa dhati, kwa sababu bado yuko hai, na Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa walio hai. As long yuko hai, Mungu yuko tayari kumsaidia. Tunakwenda sawa sawa?
Amen.
Halo, tunakwenda vizuri eh?
Amen.
Ya, tumehitimisha kwa leo, tutaendelea kesho.